Ugeni huu ni katibu mkuu wa Congo Basin Commission, na yeye ndio katibu mkuu ambaye pia ni waziri anayesimamia masuala ya mazingira kule Congo, Congo Brazzaville. Kwa hiyo wametutembelea hapa Tanzania, na sisi Tanzania ni sehemu ya Congo Basin, na tumeendelea kujadiliana kwanza swala zima la mashirikiano kati yetu sisi na Congo Basin Commission, bonde la Congo. Sisi ni sehemu ya Congo Basin Commission, lakini namna gani tutaendelea kushirikiana? Hivi sasa tayari kuna mfuko wa Blue Fund. Huu mfuko wa Blue Fund una support nchi takriban 16 ambazo ni sehemu ya Congo Basin Commission, lakini pia wanafanya kazi na mashirikiano na benki maalum katika kusupport masuala ya misitu, ya mazingira. Hayo nayo tumeyajadili, na kuna fursa mbalimbali ya kuandika miradi, ya kushirikiana na kuomba miradi kwa pamoja. Kama tunavyofahamu, swala la mazingira ni swala muhimu sana. Swala la misitu, ulinzi wa mazingira na misitu ni kwa faida. Idadi za watu katika nchi zetu, kila nchi idadi ya watu inaongezeka. Kwa hiyo nchi, watu wanapoongezeka, ni muhimu sana kuwa na mazingira mazuri. Haya mazingira yanatupa mvua. Ukiwa na mvua unapata chakula cha kutosha, kunakuwa hakuna ukame, hakuna jangwa. Kwa hiyo maeneo haya ni wajibu wetu sisi kama nchi wanachama kuyalinda, lakini kuyaendeleza na kubadilishana uzoefu.
Ni Profesa Dos Santos Silayo, Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na mimi ndiye focal point au Mtanzania ambaye nawakilisha katika kamisheni hii kwenye upande wa Blue Fund, kwa maana mfuko ulioanzishwa kwa ajili ya uhifadhi kwenye kamisheni hii. Kamisheni ya Bonde la Kongo kuhusu tabia nchi ilianzishwa na inaundwa na nchi ambazo kijiografia na kiikolojia pamoja na kiuchumi zina uhusiano mkubwa katika kuhifadhi bioanuwai za wanyama na mimea katika bonde la Kongo. Na tunapozungumza bonde la Kongo ni kwa nchi zote ambazo ziko katika eneo la Afrika Mashariki na Afrika ya Kati ambazo zinachangia ustahimilivu wa bonde la Kongo kwa maana ya mto Kongo wenyewe na maeneo ya jirani. Tanzania kijiografia imekaa katika eneo ambalo la kimkakati kwa kuzingatia ujirani wake na nchi takriban 9 za ukanda huo, lakini kiuchumi nchi hii inazisaidia nchi ambazo zinafungua katika Afrika ya Kati kwenye masuala ya kiuchumi na kijamii. Na Tanzania pia katika eneo la kijiografia inabeba maeneo makubwa muhimu katika bonde hili, hususan tunapozungumza maziwa makuu. Ukizungumzia Ziwa Victoria, Tanganyika, Nyasa na Ziwa Rukwa, yote haya yanachangia na mchango mkubwa sana katika ustahimilivu wa bonde la Kongo. Na ndio maana Tanzania ni nchi ya kimkakati katika eneo hili. Kwa tangu ilipoanzishwa bonde hii commission mwaka 2016, Tanzania haikuwa imeshirikishwa kikamilifu katika utekelezaji wa majukumu yake. Na sasa ujio huu ni katika kuhamasisha na kuweka uelewa mkubwa katika serikali na katika taasisi za umma na za ndani, lakini taasisi zisizo za asasi zisizo za kiraia za serikali kwa maana ya asasi za kiraia, ili ziweze kujua ni nini kinachofanywa na bonde na kamisheni hii kwenye uhifadhi wa mali asili zake. Kwa hiyo ugeni huu utakuwa hapa nchini kwa takriban siku 5 na utakutana na wadau mbalimbali. Na sisi kama taifa tunaingia kwenye kamisheni hii tukiwa na lengo la kushirikiana nao kwenye kuimarisha ustahimilivu wa rasilimali zetu hususan za misitu ambazo kwa sehemu kubwa ndizo zinazotoa mchango mkubwa kwenye uhifadhi wa bioanuwai, hasa unapozungumzia wanyamapori. Lakini masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, misitu inabeba dhamana kubwa kwa sababu inafanya kazi mbili. Moja, misitu inasaidia uhimili wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini inasaidia pia kukabiliana kwa maana ya mitigation, na uhimilivu ni adaptation. Mambo hayo mawili ambayo misitu inafanya inaipa nafasi kubwa sana sekta ya misitu kupewa kipaumbele katika mapambano yote dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi duniani. Na bonde hili limetoa nafasi kubwa kwenye misitu, na ndio maana utaona katika sehemu kubwa ya utendaji wa bonde hili sekta hiyo imepewa nafasi kubwa. Sasa Pambana kama nchi zote wanachama kutafuta fedha ambazo zitaenda kwenye mfuko huo wa mazingira wa bonde hilo ambao ni Blue Fund, na mfuko huo utakapokuwa umeimarika utatoa hasa fedha za kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo ya kuhifadhi mazingira, rasilimali za wanyamapori na misitu katika nchi husika, lakini kutekeleza miradi ya kimaendeleo ambayo itaifanya jamii ijitegemee na kupunguza utegemezi wa jamii katika kutegemea sana mazingira katika maisha yao.